Wewe mama mboga, mtu wa bodaboda, huyu mtu wa mkokoteni anamalizia shalala, atuambie hiyo shalala ni nini? Alikuwa anamalizia hapo. Kwa hivyo hata tuko na haki ya kwenda hata hiyo kotini kuuliza hii shalala ilikuwa anamalizia nini. Mimi naitwa Esther Wanjira Njeru, kama mkaaji wa Nakuru County na mpangaji mkubwa wa hii mkutano, hasa nikisimamia wamama mama mboga. Hii serikali ilikuwa inatuambia ati mama mboga ndiye atakuwa mtu wa kwanza kushughulikiwa, lakini kuna kitu ilikuwa inasema na tukuwa tunaelewa. Alikuwa anamalizia salala, nitaanza na nyinyi. Kumbe sisi ndiye alikuwa anaanza na sisi, kwa sababu sisi wana mama mboga ndio tumefinyika sana. Unaona ameongeza, amelete mpaka maneno ya simu. Watu saa hii tunauzanga na simu. Ukiwekewa ka 10 bob, sijui utatoa na nini. Ukiwekewa 50 huwezi jua kutoa. Sasa mama mboga, nataka kuuliza ako wapi saa hii? Nataka niseme hivi, ukiniona hapa watu wa Nakuru wote biashara ward wananijua. Nataka niwaalike hii mkutano. Kama unajua umefinyiliwa kama mama mboga, ama kama unasikia kabisa kabisa hii serikali kuna mahali tulikuwa lakini hatuko, naomba tarehe 21 ukuje usikize na ujue venye hii serikali imetuelekeza. Mimi hata nimekasirika sana na hii serikali, na ninaomba mama wabunge wote wenye wanaitwa wamama, akina Wangari wa Girigiri, akina Irene Njoki wa Bahati, Kathambi, wote akina Jane Kihara, tusikize hapa penye tuko. Wamama sisi ndio tunabebanga kila kitu ya nyumba, na ninaona yote ya Kenya ni kama imelenga wamama kumaliza. Jameni, na unajua Martha Wangari, na hata nikiona ni kama wamama wote ni single mother, tutaelekea wapi? Endeni mwa hii bill ndio tuwatambue nyinyi ni wamama, tulichagua mkuje mtusaidie kwa wamama. Juu sasa mkienda mupitise hii bill, huyu mama mwenye anaitwa single mother, huyu mama mwenye anaitwa mama mboga ataenda wapi? Unataka sasa watoto wetu wasisome? Sasa mama anasomesa peke yake, ukienda pande hii bursary hakuna. Sasa ebu endeni muanguse hii bill, munanisikia na ninasema hivyo. Na Nakuru tuko nyuma ya Haki Coalition kwa sababu hasa Mlima Kenya, mjue ati wamama na mjue wakati enye wamama zetu walikuwa wanatusomesa, mjue alikuwa anasomeswa na shamba, alikuwa anasomeswa na mambo yote ambayo imelengwa na hiyo finance bill. Sasa tunataka tuwaambie hivi, mkuje nyinyi wote ndio muelekeze Mount Kenya na watu ambaye wenye hawajijui, wenye wako mashinani wajue tunaelekea wapi, ndio tusaidike na hii serikali. Kama inatoka itoke, na kama wanakubali tuungane pamoja, tuungane pamoja, tujenge hii nchi yetu. Lakini nasema hivi, Wangari, mchunge hii bill ikipita, msirudi huku Irene Njoki na Kathambi wa Njoro, uelewe, usirudi huku kutuomba kura.
Labda ni mama mboga.
Yes.
Ruto alipokuwa akifanya kampeni alitumia hiyo jina sana. Sasa kama mama mboga, mko na plani ya kwenda kotini kwa kutumia jina hiyo?
Sisi kwanza nataka hata wamama kama wanaweza nisikia, tuungane, tuende kotini tustaki hiyo jina yenye alikuwa anasema ati wewe mama mboga, mtu wa bodaboda, huyu mtu wa mkokoteni anamalizia shalala, atuambie hiyo shalala ni nini? Alikuwa anamalizia hapo. Kwa hivyo hata tuko na haki ya kwenda hata hiyo kotini kuuliza hii shalala ilikuwa anamalizia nini.
Majina yangu ni Miriam Wanjiru Mathenge, mimi ni mkaaji wa Nakuru na pia mimi ni kiongozi wa vijana. Kama kiongozi wa vijana, tuna huzuni sana na hii serikali ya sasa, kwa sababu wakati alipokuwa anapiga siasa alituambia ya kwamba vijana tutakuwa mstari wa mbele katika hii serikali, lakini kama jinsi tunavyoona saa hizi, sisi ndio wale watu ambao wanaumia zaidi. Amepin vijana against the employed, ya kwamba wale ambao wameajiriwa wanakataa kukatwa housing levy ili sisi Pewe kazi ya kujenga nyumba. Swali langu ni kwa huyu rais ambaye anatawala hivi sasa, ni kila mtu ataweza kushika hiyo wheelbarrow na spade akajenge nyumba? Kwa sababu hana mradi mwingine wowote ambao unashughulikia vijana. Kama kijana na mimi ni wa kike, unapata sahii hata kuolewa inakuwa ngumu, kwa sababu hawa wanaume wako hapa nje wakiangalia ile maisha tunaishi saa hizi, hakuna mtu anataka bibi. Diapers ni expensive, chakula ni expensive, rent nayo ndio hiyo, kwa sababu amebisha hodi kila mahali, anataka mpaka apewe house income tax ya nyumba inatoka wapi? Na hawa vijana hawana kazi. Kwa hivyo unapata mimi kama kijana maisha yangu inakuwa ngumu. Ukijaribu ni ufugaji, nilikuwa nimejaribu kidogo, nikajaribu kufuga kuku. Mahali nilienda kuuza mayai nikaambiwa ya kwamba nikuje na eTIMS. eTIMS ambayo sijui hata ni mnyama wa kaunti gani, sijui eTIMS ni nini. So ukiniambia ni mimi mwenyewe nikuje na eTIMS, chakula ya kuku ni bei kali, umerudi tena unataka kutax kale ka kuku ninafuga. Anatuambiaga ni mfugaji wa kuku, atuambie saizi kilo ya chakula ya layers ni pesa ngapi, na kama mtu wa kawaida utaweza kufuga kuku wangapi? Sina kwangu, sisi wote ni wapangaji. Kwa hivyo nitabidi nipange nyumba yangu ya kuishi, nipange mahali nitaweka kuku, na bado nirudi nimpatie kodi ya eTIMS ili niuze mayai yangu. Hiyo nayo inakuwa ni ngumu. Kitu ingine ningependa kumuuliza Rais Ruto, wakati ulipokuwa ukitembea Mount Kenya, ulisema ya kwamba tulikuwa tunafinyiliwa, tumefunikiwa chini. Wewe ndiye sasa umetukalia, tumeshindwa cha kusema, tumeshindwa pa kwenda. Tungekuwa tunataka kukuomba hawa wabunge wetu ambao umewaweka kwa mfuko, kwa sababu mbunge wakati anasimama na anasema ati hiyo finance bill ilikuwa mrefu sana hangesoma, na sisi tunajua wakati uchaguzi ilifanywa IEBC walisema MPs wakuwe na degrees, na kama mtu ambaye ako na degree hawezi soma finance bill, na sisi ambao tuko hapa chini tutafanya nini? Ningeomba wabunge wetu wakiongozwa na mbunge wa Nakuru hapa Nakuru Town East, Mheshimiwa David Gikaria, tafadhali kama unajali sisi kama vijana, kama unatujali sisi kama wakazi wa Nakuru, usijaribu kuweka mkono wako katika hiyo finance bill. Na kama utaweka, hatutasema usikuje, lakini tutakutana 2027. Utakuja kwa sababu pia wewe ni mkaaji wa Nakuru, lakini 2027 tutakutana na wewe na tutakuonyesha yale ambayo utakuwa umetuonyesha. Kitu ingine ningependa kusema, na hii ningependa kuiweka wazi kwa viongozi wote ambao ni wa Mount Kenya, tunajiitanga Gema, Gikuyu, Embu na Meru. Wale vijana wote ambao wako bunge na ni viongozi, ningewaomba tafadhali muweze kuangalia maslahi ya vijana hapa kwa ground. Ground imekuwa moto, hakukaliki. Ukiona sisi tumetokea, ujue ni kumekuwa kukali. Kenya ningependa kuwaomba tafadhali, tafadhali muweze kuhurumia sisi wananchi wa kawaida, kwa sababu hii pesa mnaokota tu kodi, mnaokota tu kodi, hatuoni kile ambacho kinafanyika. Na bado hata hii kodi saa hizi mmekodi, umekodi mpaka wale watu ambao wameajiriwa. Unaokota housing levy, watu walikuwa na independent pension plans, umeanza umewarudisha kwa NSSF, na ni pesa ambazo saa hizi we have retirees ambayo saa hizi hata hawajapewa pesa yao ya pension. So tungependa kuuliza hii okota okota, na hakuna kitu ambacho tunakiona kutoka kwa hii okota okota, ni ya kazi gani? Kwa hivyo ningependa kualika vijana wote ambao wananisikiza Kenya mzima na wametoka Mount Kenya, hata kama unaishi Kericho, unaishi Bungoma, unaishi wapi, ningependa kukaribisha katika mkahawa huu wa Hotel Kuniste tarehe 21. Mkuje ili tuweze kusemezana. Tuache kuweka mikono kwa mfuko tukigoja wazazi wetu wapige siasa. Sisi hata sisi tumeona ile mambo ambayo imetupata, na kwa hivyo ningeomba vijana wote, tunawakaribisha sana, tutawagojea, mtatupata hapa saa 2 viongozi wakifika, tukuwe tumejaa katika huu uwanja wa Hotel Kuniste. Asanteni sana. Kama kijana na mimi ni wa kike, unapata sahii hata kuolewa inakuwa ngumu, kwa sababu hawa wanaume wako hapa nje wakiangalia ile maisha tunaishi saa hizi, hakuna mtu anataka bibi.